Kumekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu mfumo ambao anautumia Ruben Amorim, mfumo wa mabeki watatu, viungo wanne, washambuliaji watatu. Wengi wanasema kwamba mfumo huu ambao Ruben Amorim anautumia hasa katika ligi ya soka ya nchini Uingereza ni mfumo ambao utampa wakati mgumu sana, hawezi kutoboa kwa sababu ya ugumu wa ligi ya soka nchini Uingereza. Katika video hii nakuletea uchambuzi wa mwanasoka na mchambuzi wa soka nchini Tanzania Bwana Musa Jacob Mwakisu, ambaye yeye anatuambia maoni yake kuhusu hilo. Je, Ruben Amorim abadilishe mfumo wake, na kama anaamua kubadilisha aende kwenye mfumo gani? Lakini pia ikiwa anaamua kubaki na mfumo huu, je, mfumo huu unaweza kutufikisha katika nchi ya ahadi? Karibu twende pamoja hapa United TZ tuweze kumsikiza mchambuzi huyu wa soka Bwana Musa Jacob Mwakisu. Karibu sana. Kumekuwa na mabadiliko hasa katika aina ya uchezaji ya Manchester United. Maoni yako ni nini kuhusu jinsi ambavyo Ruben Amorim anajaribu kuweka mfumo mpya katika klabu? Nafikiri ni mfumo ambao unaweza kuifikisha Manchester katika nchi ya ahadi.
Yeah, ni mfumo sahihi kwa sababu ukitazama Dr. Hernandez wamepita makocha wengi ndani ya Manchester United na baadhi wameathiriwa na maoni ya kubadilisha mfumo. Tumeona Louis van Gaal wakati anakuja Manchester United alikuwa anacheza na mabeki watatu. Nakumbuka mtu kama Darmian ambaye alimtoa kule Italia, lakini pia Marcos Rojo ambaye alimsajili kutoka kule nchini Ureno. Ni aina ya wachezaji ambao walikuja kwa ajili ya kuendana na ule mfumo ambao yeye alikuwa anautaka, lakini wachambuzi wengi kwenye vipindi vya michezo ya television vya kule nchini England walikuwa wanamkosoa kwamba wanasema United haijazoea kucheza katika mfumo huu, kwamba ni lazima abadilike. Tukaja baadaye kumuona akaja akabadilika, lakini mwisho wa siku akaja akaondoshwa ndani ya Manchester United, na sababu kubwa ni aina ya uchezaji. Unajua kocha yeyote ambaye anayumbishwa na msimamo wake, huyo kwangu mimi naona hafai, kwa sababu atakuja sasa na mawazo ya wengine badala ya kuja na mawazo yake. Kwa hiyo mimi namuunga mkono Ruben Amorim. Kama kuna mchezaji hawezi kucheza katika falsafa yake, anatakiwa aonyeshwe mlango wa kutokea ndani ya Manchester United, kwa sababu huyu ni kocha ambaye anajua nini ambacho anachokifanya. Tumeona akiwa Ureno kule kile alichokifanya ni kitu kikubwa sana akiwa Sporting Lisbon. Tumeona Manchester City akicheza dhidi yao, performance nzuri kabisa katika mfumo wa namna hii hii ambao anacheza hapa, anacheza ndani ya Man United. Kikubwa ni kupata tu wachezaji ambao wanaendana na ule mfumo ambao anaocheza, na ukitazama ameanza taratibu kuingiza wachezaji ambao yeye anaamini kwamba wanaweza wakaivusha Manchester United katika ile falsafa yake. Si kwamba labda hawezi kubadilika kutokana na mpinzani, lakini atabadilika, lakini atabaki kwenye taswira yake ile ile. Kwa hiyo kwangu mimi naungana naye kwenye kuiendesha Manchester United kuelekea katika mazingira ambayo yenye ubora kabisa wa kiufundi.
Sawa, baadhi ya watu wanatilia mashaka hasa huu mfumo anaotumia kwamba ni mfumo ambao utamsumbua sana hasa katika ligi ya soka ya nchini England. Watu wanasema kwamba ni mfumo ambao ni mfumo ambao utampa wakati mgumu sana, huenda akapitia matokeo magumu, akafungwa mechi nyingi sababu ya mfumo anaotumia. Kiufundi na ukilinganisha hasa ugumu wa ligi ya soka ya England na ukaangalia pia aina ya kikosi alichonacho, baadhi ya wachezaji alionao, je, unafikiri bado anaweza akafanya kitu kupitia aina hii ya kikosi, na labda au ni kweli labda asipobadilika mfumo huu atapitia wakati mgumu sana katika ligi ya soka ya England?
Of course hata yeye mwenyewe anajua kwamba atakuwa na wakati mgumu ndani ya Manchester United. Ni jambo ambalo alizungumza hata kwa mara ya kwanza alipotambulishwa kwamba anajua kwamba ana kazi ngumu, lakini pia anajua atapitia kipindi kigumu, na hichi ndio kipindi ambacho anachokipitia. Kwa hiyo ukitazama kwa namna ambavyo alivyopokea Manchester United, unaona kabisa kwamba anajua nini ambacho kitakuja kujitokeza, na ndio maana unaweza kuona hata yeye mwenyewe sawa, kuna muda anaumia kutokana na matokeo yanayojitokeza, kwamba vile ambavyo anavyofundisha ndani ya kiwanja cha mazoezi, mbona akiwaingii kwa haraka hawa wachezaji. Naamini kwamba Ruben Amorim Anasubiri huu msimu umalizike. Tena mmoja kati ya makocha ambaye anahitaji msimu huu umalizike kwa haraka ni Ruben Amorim, ili aweze kupata muda wa kuitengeneza Manchester United katika mazingira yenye ubora zaidi. Na kama ulivyozungumza kwamba aina ya wachezaji ambao waliokuwa nao labda inaweza ikawa ni mtihani kwake kufanikiwa. Naamini kwamba kuna wachezaji ambao watakuja kuondoshwa ndani ya Manchester United. Hata yeye mwenyewe ameshazungumza kwamba ni lazima aweze kuuza wachezaji ili aweze kupata kusajili wachezaji wengine wazuri zaidi ambao wataivusha Manchester United. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa huu mfumo jinsi ambavyo nilivyokuwa nikimfuatilia akiwa Ureno, naona mfumo hauna tatizo lolote. Tatizo ni baadhi tu ya wachezaji ambao wameshindwa kuendana na Manchester na mfumo huu wake. Naamini kwamba watakuja kuonyeshewa mlango kutokea.
Kwa hiyo ikiwa Ruben Amorim anapewa nafasi kwa mfano ya kubadilisha aina ya wachezaji alionao, labda kutafuta wachezaji ambao wanahitaji kukidhi hasa mahitaji ya mfumo wake, wewe ungekuwa unamshauri au ungekuwa katika nafasi ya Ruben Amorim unaambiwa na bodi kwamba sasa tupe angalau ideal signing ambazo unahitaji kupata kwenye timu hii, si majina ya wachezaji, lakini angalau katika nafasi za uwanjani, wewe unafikiri pale Manchester ni watu gani ambao unafikiri kwenye mfumo huu hawezi kuingia kabisa, na nafasi zipi ambazo unafikiri zinapaswa kujaziwa hasa katika dirisha la usajili linalokuja?
Sintowataja majina, lakini nitataja tu position ya, nafikiri upande wa kushoto tayari
Yeah. Angalau position, yes. Patrick Dorgu, yes.
ameshaongeza nafikiri watu wawili, na pia kuna mtu watatu huenda akaja kutoka kule nchini Ureno.
Yeah.
Lakini pia kwenye eneo la kiungo inabidi apatikane mtu na eneo la kushambuliaji. Kuna hawa baadhi ya wachezaji ambao wanacheza katika eneo la kushambulia, unaona kabisa kuna nyakati kama vile wanaiangusha Manchester United kutokana na mazingira ya namna moja au nyingine. Inawezekana labda mfumo, lakini pia inawezekana na viwango vyao. Unajua Manchester United ni timu kubwa, haiwezi ikasubiri kuona mchezaji labda akae miaka mitatu anajaribu kujitafuta. Sawa, kuna wachezaji wamekaa muda mrefu, lakini kwa nyakati hizi za Sir Jim Ratcliffe naona kabisa kwamba kutokana na ule mkataba ambao alioingia na Glazers ya yeye kuonyesha kusimamia hizi operation za mpira wa miguu na namna ambavyo anavyowekeza, lakini pia yale mazingira ya kuhitajika kupata matokeo chanya, naona kabisa kwamba United haiwezi kusubiria watu. Naamini kabisa United itakuja kuondosha watu katika eneo la ulinzi, lakini eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Hizo ni nafasi ambazo United wanahitajika kupata watu, lakini pia hata eneo la pembeni kuna watu wanahitajika zaidi ili kuweza kutengeneza upana wa kikosi cha Manchester United. Kwa hiyo ni United ambayo inahitaji mapinduzi makubwa mara baada ya kumwamini Ruben Amorim, kwa sababu ukimtazama unaona kabisa kwamba kuna imani kubwa ambayo uongozi wa Manchester United wanayo kwa Ruben Amorim.
Kwa kumalizia, licha ya matokeo ambayo Ruben Amorim anaendelea kupata na kama alivyosema mwanzoni kwamba atapitia wakati mgumu na alijua hilo.
Yeah.
Kwa hiyo huenda tusitarajie kwamba hali itaboreka hivi karibuni kutokana na labda kama alivyosema mwanzoni pia kwamba aina hasa ya kikosi alichonacho, sehemu kubwa ya wachezaji hawafiti kwenye mfumo wake. Unafikiri bado kwa maoni yako klabu inapaswa kuendelea kumpa muda licha ya matokeo yote ambayo yanaweza kutokea, au labda hawana huo muda wa kusubiri, labda wabadilishe pia mwalimu katika mwalimu?
Of course. No, wanatakiwa wampe muda kwa sababu kama ulimuondosha Erik ten Hag katika mazingira ambayo mlimpa mkataba mpya mwanzoni mwa msimu kwamba tayari kwamba huyu mnamuona ni mtu ambaye atakuja kuwavusha, huwezi kurejea kosa kama hilo kwa kumuondosha Ruben Amorim, kwa sababu ni kocha ambaye ni kijana na ukitazama kazi nzuri ambayo alifanya kule Ureno ni kazi bora, na mara baada ya kuondoka Ureno, ile timu aliyoiacha ya Sporting Lisbon unaona kabisa kwamba imepoteana.
Imepoteana kabisa.
Kwa hiyo hii ni nafasi ya kumwamini. Huu ni msimu wake wa kwanza na amekuja katikati ya msimu, kwa hiyo ni kuweza kumpa muda aanze na timu kwenye pre-season au aonyeshe kile ambacho anachokitaka, na pia apewe nafasi ya kutoa nafasi kwa baadhi ya vijana ambao wanatoka kwenye academy ya Manchester United, kwa sababu ukitazama kuna wachezaji ambao wanafanya vizuri hivi sasa, na Manchester United ni klabu ambayo mara nyingi sana imekuwa ikitegemea wachezaji kutoka kwenye academy. Tumeona mtu kama Kobbie Mainoo, ingawa baadhi ya Watu wanamuona kama vile yuko slow, lakini Ruben Amorim anamwamini kutokana na ile akili yake, jinsi ambavyo anavyo control mchezo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kocha ambaye anahitaji kupata muda, si kocha wa kuondoshwa hivi sasa. Mimi nafikiri anahitaji misimu miwili ili aweze kuwa katika klabu ya Manchester United. Nafikiri msimu ujao kuna kitu tunaweza tukakiona, lakini kwa nafasi yangu anahitajika kupata muda zaidi.
Huyo alikuwa ni Musa Jacob Mwakisu, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, na ametuambia kiufupi kwamba mfumo ambao Ruben Amorim anatumia si tatizo, bali ni personnels ambazo anawatumia, manake hana wachezaji ambao wanafaa katika mfumo wake. Kwa hiyo Bwana Musa anaamini kwamba ikiwa Ruben Amorim atapewa nafasi, ikiwa atapewa muda na ikiwa atapewa wachezaji ambao wanastahili kwenye mfumo wake, basi anaamini kama mfumo huo unaweza kutufikisha nchi ya ahadi. Asante sana Bwana Musa Mwakisu kwa maoni yako mazuri sana, na karibu tena kwenye chaneli yetu kuweza kutuambia mengine zaidi ya kiufundi kuhusu soka la Manchester United. Pia wewe hapo kwenye comments unaweza kutuandikia maoni yako kuhusu kila ambacho umekiona na mfumo wa Ruben Amorim anaotumia unaweza kutufikisha nchi ya ahadi. Tufuatilie kule Instagram, X na TikTok kwa jina hilo la United_TZA. Mimi naitwa Dr.Nandez na nakutakia wakati mwema kwa sasa.
Dive into the world of sports with United TZA.